Ye baba. Ha, huyu sio mwizi huyu. Anafanya mazoezi hapo. Lakini wakati anafanya mazoezi anakumbuka mengi sana katika mjengo huu. Oh, maskini ya Mungu. Ilikuwa ni ugomvi kati ya mama na baba. Sasa ugomvi huu sometime huo unamboa huyu mtoto. Na anatafuta pa kwenda. Anapita juu kwa juu. Hii familia ina watoto wawili. Mkubwa alikuwa ni wa kiume, alafu wa kike alikuwa ni mdogo. Nafikiri kwamba yuko ndani huko wanagombana na anajaribu kuwasuluhisha wazazi, lakini huyu wa kike, umeona, wa kiume yuko hapa. Baba anaonekana kumshika huyu wa kiume. Sasa anaamua kuweka mziki. Hakutaka kusikiliza kile ambacho kinaendelea. Sasa yeye hupenda kuja kukaa katika hii site hapa. Anasikiliza headphone yake na hataki kelele. Bwana, wanaita Cleaner. Tupo London, Uingereza. Maisha yalienda na sasa imetimu miaka 20 tokea lile tukio ambalo sisi tumelishuhudia. Kwa maana hata hivyo ule mtoto atakuwa ni mkubwa. Bwana, simu inaita. Ilikuwa ni asubuhi na mapema. Ni siku nyingine imeingia. Simu inaita sana. Leo ana ahadi ya kuelekea kazini. Mungu wangu. Na simu inaendelea kuita.
Hello?
Hello?
Right now I'm late for work.
Mimi kwa sasa nachelewa, naenda kazini. Yaani kazini anachelewa, lakini bado kuna mahali anahitajika aende chap. Ana pikipiki yake ambaye na usafiri wake chap, ilibidi aelekee huko.
I can't believe I'm hearing this.
Siwezi kuamini. Siwezi kuamini kusikia hii. Hivyo ni serious?
This is a joke. An joke.
Ama ni utani? Mimi naona ni utani.
Issue here is accountability.
Yaani issue hapa ni uwajibikaji tu.
It's code of conduct.
Uwajibikaji, niambia yes. Ndugu yako amevunja masharti hapa.
We have displacement here immediately.
Yaani kuna baadhi ya vitu amevifanya, amevunja masharti, ametoa baadhi ya siri, amewapatia waandishi wa habari na vitu kama hivyo.
Set. Do you need to
Placement.
Na anasema huyu sasa kashamishwa kazi. Hii ni sehemu ya 7 hii.
Right. See?
Dogo anasema kwamba hii sio sehemu ya 7, hii ni sehemu ya 9 dadangu.
House. Yeah, what's house again?
Akaanza kuhesabu.
Counts twice.
Alianza kusema moja baada ya nyingine.
And goldsmiths, lantern.
Yeah, thanks, Michael.
Yaani kiufupi ule ugonjwa ama yale matatizo ambayo yalikuwa nyumbani kipindi chote ya baba na mama yamemwathiri kwa kiasi kikubwa. Sasa huyu anaitwa Big Ron. Huyu atabaki na wewe Michael.
You know I'm autistic.
He knows.
Sasa anamuuliza kwanza, huyu atakuwa yuko na chaji ya simu yangu?
A charger.
Ana charger?
Apparently, mate.
Anaambia chaji ipo wala usihofu.
And he'll look after your bag.
Na alimwambia mpatie pia na begi yako. Akamwambia anakuja sasa hivi.
A lot of people.
Lakini kuna watu wengi sana dada, ni bora niende na wewe, watanchanganya hawa.
Tonight. You hate
I'm with you.
Nataka niende na wewe, kama ni usafi na mimi pia ni ufanye. Alimwambia huko ambako nakokwenda ni pabaya.
outside the building.
Hutaki kwenda na wewe. Sawa, wewe baki hapa.
I'll be back.
Acha kwanza nifanye kazi hapa, narudi sasa hivi.
With you.
Sasa nataka nibaki na wewe, kwani siwezi kubaki na wewe? Namaliza kazi sasa hivi.
Talk about this later. I have to go.
Anajua jinsi gani ya kuzungumza naye kakake, ni mtambo na anamuelewa. Alimwambia utachukua muda gani? Wewe utabaki na Big Ron hapa. Aliteremka sehemu ambako alipokuwa anakwenda kufanya kazi. Yeye wakati ule naye akateremka, anapandisha ngazi hapo kwa bosi wake. Akaingia. Akamwambia bosi, nimechelewa sekunde 17 tu.
7. I made it.
Amedeta.
Need to have a chat about your
Alimwambia kutokana na tabia yako hii mimi nimechoka. Walai tena nitakutimua. Na anamwambia ndio maana jeshi likakutimua kazi. Huyu binti alikuwa ni mwanajeshi. Na anafahamu tabia ya huyu binti ni mkaidi, huenda bosi katika majukumu yake ya kazi. Alimwambia unapiga kelele sana. Labda huenda alikutaka, alafu ukaanza kupiga kelele.
F5 should be properly.
Sasa kwa sababu umechelewa kazi, akampa sehemu ngumu ya kwenda kupiga kazi leo.
That's borderline.
John.
Umeona sehemu anapofanya kazi, anatelemka na nyaya. Huyu binti haogopi urefu. Kama tulivyoweza kumuona alikuwa anajiamini kukaa pale dirishani bila ya kizuizi chochote. Leo ana kizuizi na kamba, anashindwaje kufanya kazi yake? Naye pia amepewa hiyo nafasi ama amepewa hiyo sehemu aende akafanya kazi.
Definitely not funny.
Sema ngoja kwanza nikusaidie kidogo nikutolee uchafu huu hapa.
Us are almost done.
Lakini huyu ni wa kiume ila yeye ni wa kike. Hebu angalia tofauti mbili hizi.
Michael out of his
Yaani mwanamke kuning'inia sehemu kama hii ni hatari sana. Hebu tusikilize kile ambacho anazungumza.
accused him of stealing his money. So yeah, it's a
Anajaribu kumwambia kuhusiana na ndugu yake kwamba huenda alikuwa ameibiwa pesa zake. Sasa na yeye pia akajaribu kufanya vitu ambavyo havieleweki. Labda alikuwa ametoa siri za hapo na ndio maana alikuwa ametimuliwa.
I'm here.
Sasa anasema umekuja naye hapa? Anasema yes, nimekuja naye.
he's
Nimemwachia pale Big Ron chini kabisa. Big Ron anamletea chai.
Is my phone charged?
Akauliza, simu yangu inachajiwa?
Hold on.
Akamwambia subiri. Sehemu hii hairuhusiwi mtu yote kuja na gari na kusimama na kuanza kuzungumza kwa simu. Ni sehemu sensitive sana. Wakati huyu anaenda kuzungumza na huyu bwana mdogo akili zake zilishaanza kumpa aende kwa dada yake. Yule mshikaji katimuliwa, akaenda akaegesha gari sehemu nyingine. Sasa wakati anarudi, anamwangalia yule bwana mdogo hayupo. Kashaondoka kitambo sana. Huu mjengo bwana una sehemu za kibiashara, lakini pia kuna sehemu za familia. Anapoona familia kama inavyofurahi pale jinsi ambavyo ilivyo, anajisikia raha kweli kweli.
Jack, go down. I'll be 2 minutes.
Ndugu yake amemtafuta, amemuona huyo hapa.
Go down.
Anamwambia hebu shuka chini.
Yes, I can.
Yes, nakwambia shuka chini, nimekwambia nenda kakae pale na Big Ron.
You, Joanna!
No!
Do, anamtukana sasa ndugu yake kama vile mzibue. Kudada kimuona akili zake jinsi zilivyokuwa huyu.
From you!
Anakuchukia. Kaka mtu ameamaki, anasema anataka kuondoka. Amekaa vya kuchoka.
Try.
Nice try getting. Take you there.
Clocking off.
Kwa jinsi ilivyo anajaribu kumwambia kwa leo hiyo imetosha, atakuja kumaliza kazi yake kesho. Ndugu yake ameamaki. Amemweka kuanzia asubuhi mpaka sasa. Cheki jinsi alivyokasirika. Kwanza akachukua na hii kitu yenyewe. Cheki anavyo kupasua. Aya! Hausafishiki. Akimaliza hapa atakuwa amemaliza siku yake. Aya. Uchafu kama wote maskini ya Mungu. Lidubwana la kusafisha limemdondokea huyu jamaa, amepiga chini. Sasa sijui atakuwa na sponge gani tena nyingine. Hakika leo siku yake ilikuwa ni mbaya. Wakati anaangalia anawezaje kumaliza majukumu yake ya kazi, upande huu kulikuwa kuna washereheshaji wanakuja.
PS. Jeffrey's about
Usije ukaniambia kwamba eti mlichelewa kwa sababu ya yani kuna trafficking.
in there and show.
GPS ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba hakuna msongamano wa magari.
We're on the over.
Anasema bwana, tafadhali bwana nipandishe juu kwa sababu jamaa wako huko anabandua huko. Ya, sikabonyeza kila kitu bwana mdogo kazima yule. Amezima mpaka lift.
Eric.
Ambaye Derek unataka kunitania eh? Hajui kwamba Derek tayari kashauawa na mkono wake ulikuwa umeenda. Oh. Anamshusha chini.
What are you doing?
Anamuuliza unafanya nini? Hajui kwamba Derek kashauawa na mkono tu ulikuwa umegusa hapo kwa bahati mbaya.
You did not.
Tulisema kwamba tupaswi kuua mtu yote.
Six.
Ambaye niliwaua tu kwa sababu lazima niwaue ili kazi yetu iwe safi. Jamaa anapenda kuchekesha huyu. Anasema ni kwa sababu sisi tunawajibika na tunataka tuseme ukweli. Lazima tuwapatie maisha watu kile wanachokihitaji. Jamaa anapiga makofi. Anaambia ni kitu kizuri sana Geoffrey umekisema.
Firing. If only a single one of them was true.
Anasema hebu tuangalie kama kila kitu anachokisema huyu bwana ni ukweli. Wow. Hawa jamaa wanaanza kunasa vitu mdomoni baada ya kuweza kupiga kile kitu bwana pale. Walijua kwamba hizi ni pombe, lakini kumbe kulikuwa kuna sehemu maalum ya kutoa gesi. Huyu jamaa kama vile kaishtukia hii gesi. Chap kwa haraka ilibidi akimbie. Gesi ilikuwa kila mahali kwa sababu zilikuwa ni chupa zile za pombe. Watu wanaanza kukata. Wanaanza kukata hewa. Wanaenda chini. Wow. Na huyu mdada anapata kuona hizi ni gesi na watu wameanza kulala. Na gesi zote zilikuwa katika baadhi ya vyumba ambavyo sherehe zilikuwa zinaenda. Ndugu yake anaikimbia ile gesi chap kwa haraka akaja akajifungia huko. Yaani japokuwa na akili zake hazipo sawa, hii kitu alijua kwamba ni cha hatari. Ala, chizi balaa kumbe analijua. Sasa mtoto wa kike anataka kupanda juu. Mmoja baada ya mwingine ambao walikuwa wanamhitaji wanamuamsha. Wakikupatia kitu hapo ukivutavuta kumbukumbu zinarudi, lakini kama hawakuhitaji utaendelea kulala muda wote.
Cocky.
Oh, wakafika kwa huyu hapa mmoja kati ya viongozi. Sasa wanamuuliza Gerard yuko wapi ndugu yako?
It's your brother, G.
Your brother G yuko wapi? Ndugu yako Gerard tunamtaka yuko wapi?
Once.
Mara nyingi huwaga anasemaga mara moja tu. Mara ya pili hana la kuzungumza. Anasema yupo kwenye apartment number 527. Yes, ameenda Ameenda huko kufanya mambo yake na mtoto wa kike mmoja hivi. Sasa alipopanda juu alipata kumuona yule bwana ambaye mwanzo alipata kumuona ameingia na mtoto wa kike, ghafla anaona wameingiliwa na huyu bwana ana bunduki. Cheki anavyomteka huyu.
Go.
Haya mwanangu, twenzetu. Cha kwanza anamgea kitu apulize aimee nacho ili apate ufahamu. Haya, umeamka eh?
Wakey, wakey.
Amka amka. Yeah.
Hey, Jerry.
Mambo Jerry. Kuja huku kibonge dadeki zako.
You know.
We kifutu, njoo huku kwanza kidogo tuzungumze. Akimcheki anamuona mtoto wa kike huyo hapa ambaye ndiye yule alimtukana kule. Anaambia usitaje chochote, tulia. Na alikuwa anataka kusema ya nimemwona hapa window cleaner, mfanya usafi.
That was me thinking that.
Amemwona kama vile unamuunya muunya. Hebu niambie wewe, umeona nini?
Who owns the building now, Jerry?
Ah, sasa nani mmiliki wa huu mjengo? Ni wewe ama mimi? Kudadeki. Ajielewi. Akamchukua akasepa naye. Mtoto wa kike alijaribu kumwambia asiongee chochote. Jamani, msaada! Hey! Angalieni juu nyewe wakazi. Nyewe mliokuwa chini huko jamani, tafadhalini. Lakini kutokana na kelele za magari, watu wako busy wanazungumza, wanapita huku na kule, hakuna mtu yote ambaye anamsikiliza. Sasa anataka kufanya kitu hapa. Anachukua baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamfanya akaonekana, shoti hizi za umeme. Anapiga shoti za umeme ili hizi shoti watu wazione, watazungumza chochote kile. Piga shoti, piga shoti, piga shoti. Hakuna mtu anayeona, anaona kama anapoteza muda. Shit.
Okay, Joey, get a grip. Michael needs you.
Anasema Michael, maskini ya Mungu, mdogo wangu, nakuhitaji. Ndio huyu ulikuwa unamhitaji?
We're on the clock. Let's go.
Haya, tupo katika muda. Let's go.
Noah,
Alimwambia Noah,
make him decent.
make him decent, kwamba amwamshe tu, amvalishe nini, awe na adabu zake, wazungumze naye vizuri.
Marcus Blake.
Marcus Blake, cheers.
Cheers.
Akawauliza tena, mnataka nini? Anasema sisi tunataka tuiokoe dunia. Tulia wewe bosi.
I love it stuff.
Bosi uchwara.
Fuel your life the
Futa maisha yako ufuate njia ya kijani.
See?
Yesu Kristo. Yaani moja kati ya maneno ambayo nimeyapenda sana.
Agnian believes in reducing emissions
Mlikuwa mnaamini kwamba mnatoa uchafu mnaupeleka sehemu ambayo itakuwa hauna madhara, lakini nyinyi ndio watu ambao mmesababisha uchafuzi mkubwa sana wa mazingira.
to renewable every day.
Haya ni baadhi tu ya matangazo yenye kuonyesha ya kwamba wao wanatafuta nishati mbadala ili mambo yaende sawa.
So this is
Okay, sasa hapa kuna sehemu inaitwa Laguna Tarakoa.
Agnian has been dumping billions of gallons of waste there.
Anasema huko nyinyi mnaenda mnatupa uchafu wenu mwingi kweli kweli, mnasababisha viumbe hai na vitu vingine kuharibika.
How about now?
Vipi kuhusu sasa? Umemwona huyo mmoja kati ya mwanaharakati ambaye alikuwa anataka asanue ili jambo, na mwisho wa siku mukamtafuta wapi alipo ili mradi asiseme ukweli, mukamsababishia mauaji.
Oh, a pipe here. She was going to use the... How about
Mnasema kwamba nyinyi mna nishati mbadala ambayo mtakuja kusababishia dunia kuwa sawa.
Elena was in herself, so that...
Elena amekuja kukutwa amekufa.
No.
Hii ni baada ya nyinyi kumuua, kuficha uozo wenu.
You sit down with your friends in social media
Mmekaa chini hapa na marafiki zenu na mmekaa mpaka na mawaziri na bunge, mnaanza kusema upuzi katika media, kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, eti ya kwamba mna nishati mbadala, lakini eneo lile ambalo nyinyi mmelichafua linaendelea kuteketea.
or every month and the world. So this is what's going to happen.
Sasa hiki ndio kitu ambacho kitatokea iwapo kama nyinyi hamtoweza kufungua password zenu na kuhamisha akaunti zenu zote za pesa kuingia kwenye akaunti yangu, basi nitahakikisha kila aliyekuwa hapa atapoteza maisha kwa jeuri yake.
Words expung on every line and a
Basi tuzungumze bwana mkubwa. Tatizo lako unazungumza sana wewe. Mwanzo amemkataza asiseme, asimfanye chochote, lakini sasa anamlisha chupa huyu jamaa. Godfrey anakufa. Binti ilibidi kwanza apande juu chap. Jamaa akambandua, lakini tayari Mmoja kati ya mabosi ameshakufa.
Without me, you wouldn't be
Sikiliza nikwambie, mimi sitaki kusikiliza upuzi wako.
throwing rocks.
Unisikilize bosi ambacho mimi nasema.
And remember what we're here.
Nakumbuka tupo hapa kwa ajili gani? Sawa? Kuna binti ameandika ujumbe hapo, akawasha moto. Yaani kwamba alikuwa na kitu ambacho kina uwezo wa kuwaka. Watu wanapita pita wanaona kwamba gorofa linaungua, lakini ile gorofa limeandika kitu pale. Limeandika SOS. Oh, kuna watu wameandika ujumbe kwamba tunaomba msaada katika mjengo. Bosi anakuja kuona kuna mabomu.
What the fuck is
Anauliza nini kile? Dogo anamwambia ni visaidizi ili kazi yetu iende sawa.
Circle time, but we
Jamani, nachukia kidogo kuwaingilia, lakini kuna mtu huko amechora alama kuomba msaada katika mjengo.
inbound. There's a fucking SOS.
Yes, na polisi nao pia wamejibu, wanakuja.
Old school.
outside?
Oh, anasema nice try. Huyu atakuwa ni mmoja kati ya wale wafanya usafi. Hebu mtafute. Bosi anakuja kushtuka, labda huenda alikuwa ni mmoja kati ya wale wafanya usafi. Kwa hiyo haraka sana aende akakamatwe. Na alikuwa naye na huyu bwana mdogo ambaye mwanzo alikuwa naye pia ni mfanya usafi. Alikuwa anafanya usafi naye alikuwa na binti kule anazungumza zungumza, kumbe alikuwa ni mmoja kati ya wahalifu. Anataka kukimbia, anasema hapana, usifanye hivyo.
No.
Hatuko hapa kwa ajili ya kuua, tutamnasa. Hana pa kukimbilia yule. Milango yote ya kutoka katika hii ghorofa imefungwa. Jamaa anakimbia. Oh, mfanya usafi amemwona. Anasikitika. Rafiki yake wanajuana, kumbe jamaa alikuwa jambazi na alikuja huku leo kwa ajili ya kazi maalum.
There's an override to the cradle.
Sweet.
Sasa sikiliza.
Bring her in.
Huyu bwana mdogo alikuja kumuona huyu mfanya usafi, haiwezi kupanda. Jamaa anatafuta simu, kaipata, anajaribu kupiga, lakini kitasa ndio kimeshafumuliwa na wazee wa kazi wameingia ndani, wamemnasa. Anawang'ata. Akapiga risasi. Kamkosa huyu mdada kwa sababu ilikuwa ni sehemu hiyo hiyo. Sikia kitu. Washamnyang'anya bunduki.
That was very, very stupid, Gerald.
Alimwambia that was very very stupid.
Jack's
Yaani kwamba amefanya upuuzi mkubwa sana.
Fucker. Let us sweat.
Sasa wakati ule wanakuja kupewa taarifa ulimfanya usafi amekwamisha chombo hii.
You've already killed one Milton.
Usije ukamuue kwa sababu utapoteza kila kitu.
To you, Marcus.
Hakuna mtu yote ambaye anakusikiliza sasa Morgan. Eh?
What is this? A fucking
Kwa nataka kuniambia kwamba ameshanipindua, si ndio?
gun down.
You know, go well.
Weka silaha chini. Anaambia unanijua mimi nikiamua jambo langu huwaga sisiti hata siku moja.
Shit, when we... You stupid, arrogant bastard.
Anasema wewe mpuuzi kweli kweli, arrogant bastard.
World is still.
Alimwambia sikiliza, nothing is changed. Hakuna kitakachobadilika na dunia inaendelea kufanya upuuzi.
Fucking gun down or...
Weka silaha chini, la sivyo kapigwa yeye mwenyewe risasi. Yeah. La sivyo atampiga risasi, lakini kapigwa yeye. Akamfuata bosi wake. Mtoto wa kike anashuhudia yote haya. Huyu jamaa anamfahamu, alikuwa ni mfanya usafi wa hapa ndani. Kumbe alikuwa anapiga tu michongo yake.
I have to do this.
Alimwambia, nilitaka sana nifanye hii kazi.
I need.
Una bahati.
Z?
Looks like I'm all in.
Look, I'm sorry, man. Really, I am. But you...
Mwisho wa siku wote ambao watakuwa labda wanamtii bosi wao wanauawa.
All the... I mean, look at me.
Every movement needs a martyr. Kwamba kila majukumu kama haya yanahitaji kuwa na shuhuda ama shahidi. Huyu jamaa akatupwa, lakini bahati nzuri akadondokea hapa. Wow. Yeye alikuwa anajaribu kufuata pale ambako kulikuwa kumevunjika, lakini sasa pako juu. Huyu jamaa akazidisha uzito kule chini. Wow. Sasa jamaa akashamuua bosi, anafanya anachokitaka. Alimwambia sasa, si ulikuwa unajaribu kukimbia? Kimbia sasa tuone. Anaangalia anawezaje kuipata ibondoki walau imsaidie. Yes. Iko full magazine. Risasi zipo kama zote.
Riding a bike 700 feet high in a mangled fucking cradle.
Yes, anajaribu kusemezana na moyo wake. Wow. Jamaa akajitokeza. Oh, kumbe brother yuko na nyundo yake ya Thor. Yeah, ana rungu la kipepe. Kuna mtu anakuja chapu, inabidi kwanza ajifiche. Na anamtafuta ule mfanya usafi mwenzie na akamuona.
I really wish you weren't here right now.
Derek.
Anasema hakika nilikuwa sihitaji uwepo katika maeneo kwa sasa.
Anajitetea kwa sababu huyu jamaa anaweza kumtandika na risasi sekunde yote.
Talk me up.
Naye pia mwenyewe alikuwa anamnyoshia bunduki.
No.
Akitaka kumfanyia kitu mbaya naye pia anafanya unyama.
People know I thought we were friends.
Nilijua kwamba mimi na yeye ni marafiki.
Aren't they? So,
Marafiki ndio hivyo.
straight.
Lakini mwisho wa siku kila mmoja anaishi kimpango wake.
Fuck yourself.
Kuna diki zako mshenzi kabisa. Jamaa anashindwa kumpiga na rungu ya kipepe.
Shit.
Anabaki kusikiliza tu. Huyu jamaa ni nani?
Hello.
Ah, huyu ni Alina.
She takes money.
Okay. Usimfanye chochote mwanamke.
Even more of a reason this is the
Alina alikuwa ni yule mdada ambaye alikuwa ni usifanye hivyo tafadhali.
Don't do it, please!
I don't want her
Alikuwa anataka kuja kumpiga na rungu ya kichwa, rungu ya kipepe.
to sign
Lakini alimwambia usifanye hivyo tafadhali. Na jamaa alikuwa anajua kwamba anaambiwa asifanye hivyo kwa huyu mdada ambaye ni Alina, yule mjamzito.
and no
Amezirai pale na tumbo lake, maskini Mungu. Amezirai na tumbo lake. Sasa kaambiwa risasi azipige chini zote na magazine aitoe. Yes. Anafanya hivyo. Watu wanaanza kukimbizana baada ya kuona mirisasi hii. Amemsakizia kesi moja mbaya sana. Sasa jeshi la polisi limeshafika na limetanda mtaa mzima, linajaribu kumwangalia huyu sniper ambaye alikuwa anapiga risasi ovyo kuelekea chini. Anatupa bunduki, lakini kesi ni ya kwake. Na tayari helikopta hii hapa. Kila mmoja atoke katika hii mitaa. Hatuhitaji kumwona mtu tena hapa. Go, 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 go.
Crate on the ground.
Anauliza kama kuna majeruhi.
Spotters have ID'd the shooter as Joanna Locke, one of the
Wamemfahamu kwamba mtu alikuwa anapiga hapo risasi alikuwa anaitwa Joanna Locke, na alikuwa ni mmoja kati ya ex-marine, kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wanajeshi wa kikosi maalum. Yani huenda akawa ni gaidi moja kwa moja huyu mtoto wa kike. Kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu hatari na alikuwa ni mwanajeshi huyu.
Priorities in place. Drones are
Just fired 7 rounds into St. Thomas's Street.
into.
Anasema amepiga zaidi ya mara 7 risasi watu, lakini hakuna aliyejeruhiwa.
Of course, she's ex. Had a hit a target and missed one.
Sawa, lakini huyu mwanamke kwa jinsi alivyokuwa, kama ingekuwa ni mtu ambaye amehusika kusababisha kweli, kama ni kweli ni gaidi, kama alikuwa anataka kupiga watu, asingekosa risasi hata moja. Iweje apige mara 7 hakuna mtu yote aliyempiga? Hapa kuna jambo lazima tuchunguze kwanza kabla ya kumpiga. Kwa hiyo sasa wajaribu kwanza kumwangalia na wajaribu kupata connection yote kutoka kwake, labda huenda hiyo itasaidia kujua yeye ni muhusika na yeye sio muhusika. Bahati yule bwana ambaye alidondoshwa na wenzie alikuwa na simu.
She's holding a device.
Anasema mwanamke amekamata simu hiyo. Wow! Wameachiwa mama mama mama. Bahati nzuri ana kamba zilizomshikilia, lakini marehemu alienda chini zaidi. Kakake anakuja na mcheki dadake jinsi anavyoning'inia hapo. Kama asingekuwa na kamba zile ingekuwa imekula kwake.
999, what's your...
Wewe utakufa tu, subiri. Sasa binti akarudi tena juu. Akiwa juu hapa anaweza hata akakaa kidogo.
To get inside.
Alisema jamani, lazima mtu aingie ndani.
To assess.
Yeye ana nafasi ya kuingia ndani.
I'm going to have to call you back, but we will get you down.
I don't want to get down.
I want to get in.
Anasema mimi sitaki nishuke chini jamani, mimi nataka niingie ndani.
Santos. No socials, no whistle.
Washamfahamu huyu bwana mdogo, jina lake anaitwa Noah Santos.
ID. We match with this guy.
Lakini tulipojaribu kuangalia tumeweza kumtambua ni huyu hapa.
Lucas Van, member of the
Lakini yeye mwenyewe anajiita Lucas Vance. Na huyu bwana mdogo alikuwa ni anti-human group.
anti-humanist group.
Man is a blight of cancer.
Anti-humanist group. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anapambania maisha ya watu.
To be controlled requires a...
Na huyu bwana anajaribu kusema kwamba magonjwa kama ya kansa na vitu vingine vinaletwa na wanadamu. Yes, basi nitakuita Noah. Wewe ndio kiongozi sasa. Anasema yes.
Marcus Blake.
Nini ambacho kimemkuta Marcus Black?
Your boys in the chopper and on the rooftop should know that I'm wearing a dead man's suit.
Nafikiri huyo jamaa wako anafahamu huyo.
The whole...
Wale masniper waliokuwa ndani ya hiyo helikopta wanafahamu kwamba huyu jamaa nini ambacho kilimkuta.
And I start detonating hot.
Na nafikiri yule jamaa amekufa pamoja na huyo mtoto wa kike ambaye alikuwa amebaki hapo katika hiyo lift. Ndiye aliyemuua. Anamsingizia kwamba huyu ndiye aliyemuua ili mradi tu ampige risasi.
As the CEO of Beacon Solar.
Mimi ni CEO wa Beacon Conference.
A violation of the ones.
Naye pia anatoa ushuhuda wake. Ameshatoa hela zake zote, ameshapigwa search huyo.
Reap what you sow.
Okay, well, while they're why don't we let
Okay. Sasa hebu tujaribu kuzungumza kuhusiana na mateka ambao umewashikilia.
you have people in there who are guilty of nothing.
Una watu hapo ndani, labda wahusika chochote.
Work.
Recites.
Naambia kama mnavyoweza kuwaona, tumeshawekea mabomu kama wote.
Why aren't the other
Inhalation on.
Yes, nachotaka ni kwamba tuwafyeke iwapo kama nyinyi mkijaribu kufanya mashambulizi yote, wanajaribu kuingia ndani, warudisheni haraka.
what? Back now.
Pull back!
Hebu nyie rudini, rudini.
No.
Tayari umeshashtukiwa.
5 seconds.
Naambia sasa sikilizeni, nimeshasema tokea mwanzo, msisubutu kuingiza mtu yoyote.
3, 2.
Sasa anaanza kuhesabu 3, 2, 1.
Well done, Claire.
Ah, kazi nzuri sana Claire. Thank you. Kawalipua dadake. Hii gari ilikuja tokea mchana. Kawalipua. Yeah, na mabomu mpaka pale. Yeah. Kuna silaha inaletwa karibu na maeneo yake, ionekane kwamba mtoto wa kike ameuawa. Sasa kuna budi kuchomoka pale alipochomoka, aende umbali kidogo. Oh, jamani mwanangu, kimbia dada. Maana kuna silaha ilikuwa inaletwa hapo kwa ajili ya kupasua hilo eneo, ionekane huyu mtoto wa kike amekufa na jamaa wasijui chochote, alafu binti apate nafasi ya kuingia ndani. Anataka kuja upande mwingine, akaja upande mwingine na hana kamba yoyote mpaka sasa. Woo! Wezi amini, bomu linalipuka na mtoto wa kike ameshikilia hapo. Jengo limetikisika naye mwenyewe kataka kwenda chini. Woo! Bado kainasa. Lift inaenda chini. Woo! Ah! Ah! Dadangu amepona ese. Nashukuru Mungu. Stay dead.
Great.
Alafu mimi nitakuchukulia muda huko.
Hopefully they won't see me.
Anaambia jifanye kama vile umekufa muda wote, usitoke hapo ulipo.
Oh.
Alafu yeye atafanya kitu huku ili mradi kuwazuga wa jamaa wasijue kama ni mzima.
On it.
Basi akamwambia on it, aendelee kufanya majukumu. Maaskari wengine ambao wako na masniper hapo wanapasua kioo ili binti apate nafasi ya kuingia ndani. Wamempasulia kioo. Anabasikiza, unaishiwa na muda. Fanya chap, wanakufikia hapo ulipo. Huyu anaenda kumtafuta katika kona nyingine sasa. Anavunja chap chap ili aingie hapo ndani. Akishindwa kufanya hivyo hapo alipo kuchomoka ni ngumu, hawezi kuchomoka tena. Yes, anafanikiwa kuvunja. Braza ndiye amevunja, yeye alishafeli. Ile nyundo sasa ya kipepe ile. Ile nyundo ya kipepe, rungu la kipepe, ndugu yake kama amefanyia kazi leo. Mungu wangu, uko okay? Anaambia dada, niko sawa. Ila tu yuko na mambo mengi kichwani, yuko na stress kibao zinamuumiza.
Yes. Yeah.
Yaani huwezi amini, kwa mara ya kwanza nyundo leo kaifanyia kazi. Anatembeaga na nyundo lakini ampigagi mtu.
Stay here.
Sasa mimi nakuomba ubaki hapa. Stay here. Anamwambia ndugu yake abaki hapo eh. Oh!
Put it down.
Haya, anaambiwa weka silaha chini sasa. Woo! Kampigia gesi inamuunguza eh. Eh bwana, kaungua na gesi lakini bado yumo mzee. Mtoto wa kike hatari, hatari kabisa. Yiki! Wewe umeiva bado unapambana tu. Yaani umeiva bado unataka kupambana. Mtoto wa kike alikuwa ameiva kabisa huyo. Haya. Chapwa. Anaye kumbuka mtoto wa kike huyu ni komando. Na hajawahi kufeli mpaka anatimuliwa kazi. Yeah. Haya sasa. Amekwisha. Joey! Joey! Ili si bomu ile ama kiazi. Dada alisukumwa, alitolewa nje. Kasikia kishindo hicho. Mjengo umetikisika. Washajua ni kazi yake huyu mtoto wa kike.
So what now, great leader?
Sasa wanataka kujua kitu gani kinachoendelea.
There'll be one more confession coming after Gerald's.
Alisema no more confession, kwamba hakuna tena mambo ya kutubu, pesa tayari ulizochukua zinatosha.
Then it's so doesn't hit. Because so
Japokuwa wanajaribu kuangalia hapa, kuna mtu ambaye ana pesa mingi kweli kweli, sio mchezo.
They'll all see.
Basi anasema wataona kila kitu. I told you trust believer.
I truly fucking psycho.
Anasema ni mwendawazimu kwa dakika zako. Huwezi kutusababishia sisi wote kufa. Anakataa tena kufanya kazi yake. Piga risasi. Dada akapoteza maisha. Lakini amekataa kuendelea kufanya hii kazi. Woo! Kabla hajamshuti kawa yeye. Njoo huku.
Building will be dead.
Anasema kila aliyekuwa katika mjengo huu atapoteza maisha. Katika chumba hiki cha mawasiliano anapata kumwona yule mfanyakazi wake ama bosi wake ambaye ndiye alikufa wa kwanza katika chumba hiki.
It's just grass.
Anamwambia aliharibu hili jambo.
The earth can
One.
Come on. Usio na haraka, usilazimishe. Akimpeleka residence huyu anaweza akachanganyikiwa akashindwa kufanya kile anachokitakiwa kufanya. Ni mtaalamu wa kompyuta alisomea.
spill, light the fire.
Naambia hapo hapo hamna shida, mimi nayakata mawasiliano yote haya. Kudadeki amemkata. Safi sana.
The update is your plan's fucked. I got the evidence.
Anamwambia kudadeki zako kile ulichotaka kiongelewe kionekane kupitia mitandao ya jamii, tumeshakifumua.
Why? Well,
Puuzi mdogo wewe, chizi katika hii dunia. Ah, dada umemtukana umemwambia chizi, wewe kumbe noma hivi. Haya.
they go.
Anamwambia ndugu yake aingie kwa lift sasa aondoke.
But you have to go.
Tumeahidiana kwamba dadangu tunaondoka wote. Inakuwaje sasa mimi nikuache mwenyewe? Yaani mpaka amueleweshe hapa kikubali sijui.
Me.
I'll be right.
Mimi nitakuwa nyuma yako.
Need you.
You don't.
Ninakuhitaji wewe.
You were right.
Hapana, wewe uko sahihi kwa kila kitu. Kila kitu ulichoniambia kakangu.
You were right.
You were right.
What is later?
Sawa eh?
This time I'm not gonna leave.
Lakini muda huu tafadhali. Sitaki nikuangushe. Pakia lift nenda. Hata na huyu bosi mwenyewe naye pia anakula. Mshenzi mkubwa. Umesema utatuachia.
Going out the same.
Tumeshaungama na pesa zetu umezichukua na ambaye mpuzi. Nimekudanganya. Unaondokaje sasa kwa mfano?
Where are you, Joey?
Uko wapi Joy?
Utility. See if you can do better than the last three arseholes you.
Anamwambia uko wapi? Ana mimi nakufuata huko ulipo. Na ndio anamfuata na yeye. Patamu hapo. Ndugu yake kichwa kinamuuma. Anashuka kwa lift lakini kichwa kinamuuma. Atamwachaje ndugu yake yuko mwenyewe? Wameshaingia mahali ambako walikuwa wanahisi atakuwepo. Huku ni kwenye mifumo ya umeme na kila kitu kinachohusu mjengo huu. Ni ghorofa refu kwelikweli katika eneo hili la London. Hebu tuone watamuona. Woohoo! Tuendelee kuangalia kazi ya kufa mtu hii hapa wanaita Cleaner, eh? Mimi niite DJ Mark G Machine mzee idara ya RH Production. Kama kawa kama daos. Anamkuta jamaa yuko hapa anamsubiria. Mambo Joy. Uko poa?
You can see what I see.
Alisema nilikuwa natamani nikuone kama ulivyokuja yani. It is beautiful. Hakika hii imekaa vizuri. Mimi nikipoteza maisha kiufupi hii saa itakuwa inampiga kudadeki. Kumbe alikuwa anamzuga eh? Amemtupia tenki kudadake. Zikapigwa kwanza kidogo hapo. Hatari kabisa hii.
Nice, Joey. Finally.
Akamwambia umejaribu, sio mbaya kudadeki zako.
Oh, shame! People now give me the drive.
Do you think I keep on?
Nipatie drive. Nipatie drive.
Where the fuck is it?
It's gone.
Kudadeki zako iko wapi?
Ever know why you did?
Alisema tayari nimeshaitia moto baba.
Figure it out then.
Ushahidi huwezi kupata. Anataka kujilipua kabla hajashikwa ili kupotesha ushahidi. Anaambia hapa wewe hujiui, kuna deki zako. Unataka kushikwa ukiwa mzima. Woohoo! Patamu hapo. Zilipigwa kwanza kidogo. Zamana kweli kweli. Anaisha huyu jamaa.
Oh, flesh is cross. I guess you.
Ni kamba tu hapo kama akiachia hiyo nyaya hiyo kamaliza. Yes, amekwisha. Anamwekea dole la kati. Anamuonyesha na saa yuko nayo mkononi. So ulikuwa unategemea kwamba utapiga mabomu eh? Aya, kwenda huko. Puzi mdogo. Woo! Saa alishamvua kitambo. Saa yuko nayo. Shenzi mdogo eh. Kitengo hiki hapa tayari kimeshafika.
Dada alikuwa tayari kashamaliza kazi, anamwonyesha saa ambayo ingeweza kupasua mjengo mzima na angewapasua watu wote waliofungwa zile wanaita nini zile bullet proof ambazo zilikuwa zimewekewa mabomu. Dada amefanya kazi nzito kweli kweli. Haya, mdogo wake yuko wapi?
Train wreck crew.
Anasema ni train wreck now.
Michael?
See?
Michael yuko wapi? Anaambia Michael salama yule pale yule.
Did a good job up there.
Lakini umefanya kazi nzuri kweli kweli. Wow, msafisha madirisha, milango, wamefanya kitu kikubwa.
Go.
Inabidi wamrudishe tena jeshini we.
The
Mtu kama huyo anahitajika sana awepo katika majukumu kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Watu kama hawa wanahitajika mno. Serikali ilitumia kiasi kikubwa sana kuwatengeneza. Sasa vipaji hivi visipotee hivi hivi, ni lazima serikali ilipe pesa hii, yaani pesa ipatikane,
right, wouldn't it?
Yeah.
serikali ilipwe, pesa zao zirudi.
We don't have it.
Yes, bwana, ni kazi nzuri, wanaita Cleaner. Mimi niite DJ Mark, niite J Machine. Wow, ndugu yake huyo hapa. Haamini. Dada. Dada umerudi. Dada umekuja ukiwa mzima. Acha nche. Acha nche.
Got the drive?
Alimwambia ile drive unayo? Alisema kama kawa hii hapa. Shughuli yao ilikuwa tayari imeshakwisha. Na sisi tunalitangaza hili kwamba jambo limeisha. Tutaonana tena katika vigongo vijavyo.